Imefika eneo la soko hilo na stendi kuu ya Itumba iliyopo wilaya ya Ileje mkoani Songwe kuona hali halisi na kukuta vyoo vikiwa vimefungwa na kuwakuta wafanyabiashara na wananchi, na hapa wakapata nafasi ya kutoa dukuduku lao mbele ya kamera.
Hapa tunajua ni tuko kwenye stendi kuu, huwa choo ni cha muhimu. Hapa lengo letu tunataka serikali tupe mhudumu wa halmashauri wa kwamba hicho choo kiende, yani kiende kiutaratibu wa kama ni stendi ya wilaya.
Kuna bomba limepasuka, kwa hiyo watu wakijisaidia mle, yani wakimwaga maji haya yanamwagika maji yale yanakuja huku mpaka huku kwetu.
Leo unaenda kwenye nyumba ya watu, unaomba msaada, unajisaidia, unarudi tena kazini tena.
Langu kwa serikali, mazingira ya choo tena hususan kipindi hiki tunafuata kwenye hali ya mvua, msimu wa mvua inakuwa sio vizuri sana. Natakiwa mwananchi unaingia sehemu salama.
Mwenyekiti wa soko la Itumba amethibitisha kufungwa kwa vyoo hivyo kwa zaidi ya mwaka sasa, na hapa akaelezea adha hiyo na wafanyabiashara.
Halmashauri ya mji choo hatuna. Wafanyabiashara kutoka kwenye eneo husika la biashara anaingia kwenye makazi ya wananchi, kitu ambacho ni kero. Unaweza kata miaka 2 wakati.
Ambapo kwa upande wake diwani wa kata ya Itumba Mohamed Mwala amesema kuwa licha ya vyoo hivyo kuwa ni sehemu ya halmashauri kujipatia mapato, lakini wamevitelekeza na kusababisha kero kwa wananchi.
Ni kweli vyoo vipo, halmashauri imejitahidi kujenga, imejenga stendi na imejenga sokoni, lakini vyoo hivi ni kweli kabisa ambavyo ni vyanzo vya mapato kabisa. Hata mimi mwenyewe nimelalamika kwenye vikao kwamba moja ya chanzo ambacho kipo katika kata ya Itumba ni vyoo ambavyo vimejengwa, lakini sasa hivyo vyoo vimefungwa. Funguo anapewa mtu mmoja mwenye duka ambaye anazihifadhi zile funguo. Sasa yule anapokuwa ametunza funguo, choo hakijafunguliwa, mgeni hawezi kujua na mtu hawezi kwenda kutafuta funguo kwa mtu ambaye anakuwa anakusanya yale mapato. Sasa kitu hiki hapa hakipo, vyoo hivyo vimefungwa na watu sasa wanaenda kujisaidia kwenye vyoo vya watu majumbani, kitu ambacho tena inageuka kuwa kero kwa watu, kitu ambacho wananchi waliojenga makazi yao jirani, yani wanakosana na watu. Wakati fulani hata makufuli wakifunga wanakuta yamevunjwa. Jambo hili ni kweli lipo na ni shida ambayo ipo ni ya kudumu. Kwa kweli kama wananchi ambavyo wamekulalamikia, maji kwa kweli hayapo, hayatoki pale sokoni, na wala siwezi kusema ni mwezi gani maji haya yaliwahi kutoka au ni lini yalikata. Ni muda mrefu sana maji hayapo, na wananchi wanalalamika wakisema sisi hapa tunatozwa ushuru, tunalipa ushuru kabisa wa vibanda ambao sasa ulitakiwa kabisa kulipia haya maji, lakini wakienda maji, watu wa maji wanawaambia, wanasema hamjalipa bili, lakini wakati pale ushuru unachukuliwa na halmashauri, ambapo wao wanadai, wanasema kwamba, ambayo ni kweli kabisa kwamba mkurugenzi ndiye aliyekuwa anatakiwa alipe hizo fedha pale. Ni swala la kweli kabisa mtangazaji.
Langu kwa serikali.
Mimi ningeomba kwa kuwa hicho ni chanzo cha mapato, mkurugenzi aweze kuteua, anao watendaji wengi wengine ambao wengine anakaa anao wengi, anao watumishi wengi ambao wengine alitakiwa tafuta ambao wakae wasimamie maeneo hayo ili chanzo hicho kiweze kufanya kazi, yoyote ambaye asimamie. Na lakini mimi naelewa kwamba mkurugenzi akikazia kwamba ni lazima mtu apatikane, hatuwezi tukashindwa kama likikaziwa tu mkazo. Lakini sasa tunasema linaishia hapo, tunasema linaishia hapo.
Haji Mnasi ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Baada ya kufatwa hakuwa tayari kutoa ufafanuzi wowote juu ya swala. Ni lini wananchi hawa watatatuliwa adha hii ya kukosa huduma muhimu ya vyoo katika maeneo yao, huku halmashauri ikiendelea kuchukua ushuru? Ni kitendawili ambacho kinapaswa kupatiwa majibu na mamlaka husika.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa asilimia 100. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote.
Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweledi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.